Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako siku hii ya leo tukisema ni asante, kama vile ambavyo tumeweza kukiri kupitia huo wimbo ya kwamba tunamhitaji Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wako, Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, kwa sababu hatuwezi kwa nguvu zetu, ila ni yeye ambaye anaweza kutupatia hizo nguvu na kutusaidia. Hatujafika katika kanisa hili kwa sababu ya nguvu zetu, lakini Mungu wewe umeweza kutusaidia, ukatupa nguvu, ukatupa uhai na ukaamrisha tukaweza kuingia katika nyumba yako. Naomba ya kwamba kama mtumishi tunapoingia katika neno lako, tusiweze kutoka katika ibada hii bila wewe kuweza kutunenea. Naomba ya kwamba ukaweza kutuzungumzia kwa njia ambayo kila mmoja wetu ataweza kuielewa, kwa sababu ufahamu wetu ni tofauti na changamoto zetu ni tofauti. Hili neno likaweza kunenea shida au upungufu wowote ambao sisi sote tunao. Baba, tunaomba ya kwamba kuna mahali ambapo tunaweza kuwa hatuko sawa, hili neno linapotuingilia na kutukujia, Baba, naomba ya kwamba utaweza kutusaidia. Najikabidhi mikononi mwako mie mtumishi wako, maneno nitakayozungumza yasiwe kuwa ni fikra zangu, bali yawe ni maneno ambayo yanatoka kutoka kwako na kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Hili naomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tunaweza tukaketi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha sana kuja siku hii ya leo kuweza kushiriki neno nasi, na niseme ya kwamba nimeokoka. Nazidi kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa sababu kama tulivyoimba katika huo wimbo, hakuna jambo lingine ambalo sisi tunaweza. Hatuwezi kwa nguvu zetu, ila nguvu zetu zinatokana na Mwenyezi Mungu. Tunamhitaji Yesu Kristo. Hatuwezi kuja kama nilivyoomba hata kuingia katika ibada hii. Unaweza kusema ya kwamba wewe ndiye uliyepanga na ukasema nitakuja katika ibada, lakini ni Mungu mwenyewe ameweza kukupatia nguvu, ni Mungu ambaye ameweza kukupatia hilo tarajio ya kuja katika nyumba yake katika moyo wako. Kwa hivyo hatuwezi lolote bila Mwenyezi Mungu. Jina langu Eric Irungu, na nataka kusema ni asante kwa sababu ya uongozi wa kanisa hili, kwa sababu ya fursa ambayo nimeweza kupatiwa kuja kushiriki neno. Ni mara yangu ya pili kuweza kuja hapa katika kanisa hili na nina furaha kubwa sana. Nimefurahia. Niliweza kuja hapa katika ibada ya kwanza. Familia yangu walikuwa wameweza kujumuika nami, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika wameweza kuondoka, lakini walisema ya kwamba nipitishe salamu zao kwenu. Mmezipokea? Kwa wale ambao hawakuwa katika ibada ya kwanza. Pia niliweza kuomba ruhusa kwa mchungaji ambaye ananisimamia katika parokia ambayo ninahudumu, na akaniomba niweze pia kuleta salamu. Tulikuwa naye jana, akanipa ruhusa, kwa sababu pasi kupewa ruhusa siwezi nikaja, kwa sababu itakuwa nimekaidi. Lakini niliomba kwa unyenyekevu na akaweza kunipatia nafasi hiyo. Neno tumeweza kusomewa kwa njia ambayo ilikuwa na ufasaha mkubwa sana, na neno la kwanza tulilosomewa lilitoka kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa 6 aya ni ya 19 hadi 20, na nataka kusoma tena niweze kukumbusha yale ambayo yameweza kuandikwa katika kile kitabu. Na neno linasema ndio lile: je, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Nyinyi basi si mali yenu wenyewe. Inazidi na kusema, mlinunuliwa kwa bei kubwa, kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hilo neno linatukumbusha kwamba sisi hata hii miili ambayo tunayo sio yetu. Miili hii Ni Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupatia miili hii. Kwa hivyo katika mambo yote ambayo tunafanya, tuweze kukumbuka ya kwamba nguvu zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuliweza kununuliwa kwa bei kubwa sana. Wewe nami hatuwezi kuelewa dhamani ambayo iliweza kulipwa ndiposa tuweze kupata uhuru ambao tuko nao. Na huu uhuru unatokana kwa Mungu. Na kile ambacho Mungu ameweza kutuitia ni kwamba tuweze tu kuja kwake kevu, tuweze kuja kwake kwa kuamini, na tuweze kuja kwake na kukubali huu mwito wake na pendo lake ambalo yeye anaweza kutupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Hakuna jambo lingine. Kwa hivyo katika kuitumia miili yetu, tuitumie kwa njia ambayo itaweza kumtukuza Mungu. Sijui kama umewahi kupata nafasi ya kuweza kujiuliza, je, mwili wako huu unamtukuza Mungu? Mwili wako huu katika mambo yote ambayo unayoyafanya, katika kile ambacho unachokila, kile ambacho unakinywa, mazoezi unayoyafanya iwapo unafanya mazoezi, mambo haya yote ambayo unafanya kuingiliana na kuhusiana na mwili wako, je, mambo haya yanamtukuza Mungu? Mara nyingi tunapatiwa changamoto ya kwamba iwapo sisi hatutaweza hata kumwimbia Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza kuamrisha mawe yaweze pia kumwimbia. Kwa hivyo tukumbuke hilo tunapoingia kutathmini mada hii. Nilielezewa ya kwamba mada yenu ya huu mwaka kwa kimombo ni Living Stones, Residence of Glory. Living Stones, Residence of Glory. Tafsiri yake, mawe yaliyo hai, makao ya utukufu. Mawe yaliyo hai, makao ya utukufu. Tujiulize, sisi ni mawe yaliyo hai au ni mawe yasiyokuwa na uhai? Na kitu kisichokuwa na uhai kimefanya nini? Kimekufa. Je, sisi tunaishi au tushakufa? Tunaishi au tushakufa? Jiulize. Usiulize jirani yako, jiulize wewe mwenyewe. Kama wahubiri tumeweza kutambua ya kwamba kanisani watu hawataki mambo ya kuambua turn to your neighbor, mwambie jirani yako, muulize jirani yako. Kwa hivyo jiulize wewe mwenyewe, mimi ninaishi, ni hai au nishakufa? Natembea nikiwa mfu, mtu asiyekuwa hai ambaye ashakufa kitambo. Na pia mimi nijiulize kama mchungaji, nijiulize, niko hai au nishakufa? Mambo ninayoyatenda, mambo ninayoyasema, mienendo yangu, utendakazi wangu wa kazi, mambo haya je, yana uhai ndani yake au yashakufa? Na kitu kilichokufa hakina budi kutoa uvundo mbaya. Kwa hivyo utapata ya kwamba iwapo hakuna uhai ndani yako, unapotembea, unapotangamana na watu wengine, basi kutakuwa na tatizo kubwa sana, kwa sababu kutakuwa na uvundo mkubwa sana ambao watu watakuwa wanaweza kuona. Kwa hivyo hili neno linajaribu kutuonyesha kwamba lazima tuweze kujirudi sana na kujiuliza haya maswali. Tunapoishi haya maisha, tujiulize kana kwamba tunatembea kwa njia ambayo inayofaa. Pia tuliweza kusomewa vizuri sana tena mahali ambapo hii mada imetoka, na ndio waraka wa kwanza wa Petero, mlango wa pili, aya ya 4 na 5, ambayo inasema, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, Bali kwa Mungu ni teule lenye heshima, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mawe nyumba ya kiroho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Je, tumeweza kujengwa sisi? Na kama nilivyouliza, sisi tuna uhai ndani yetu. Ukiangalia hii mada, Living Stones, Living Stones, Living Stones, inatuambia ya kwamba kuna mawe basi ambayo yana uhai na kuna yale ambayo yamekufa. Na jambo linalotatiza ni kwamba unapoangalia mawe kwa kawaida, mawe hayana uhai, kwa sababu kitu kilicho na uhai utaona kikikua, sio? Mawe tayari hayana uhai, lakini tunaambiwa ya kwamba kunayo mawe ambayo yana uhai, na haya ni mawe ambayo yamehusishwa na Yesu Kristo ambaye anaitwa jiwe lililo hai, na tutaelewa ya kwamba ndiye jiwe la pembeni. Mmejengewa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, na mtoe dhabihu za roho. Katika utendakazi wetu, katika mambo yote tunayofanya kama mawe yaliyo hai, je, dhabihu ambazo sisi tunaweza kuzitoa, dhabihu ni sacrifices. Hizi dhabihu na kafara ambazo tunazitoa, je, zitaweza kukubalika? Ndiposa niliweza kuuliza, tuna uhai ambao utatusaidia tuweze kufanya mambo yatakayokubalika na watu wengine. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaweza kujifunza kutokana na hilo neno ni kwamba mawe yaliyo hai yatajenga nyumba, na hiyo nyumba ikijengwa itakuwa na utukufu. Iwapo hayo mawe hayatakuwa na uhai, basi patakosekana ule utukufu, na huu ni utukufu wa Mungu. Ndiposa nilikuwa ninauliza tujiulize, je, sisi tu hai au tumekufa? Kwa sababu iwapo tu hai, basi kile kitakachopatikana kutokana na huo uhai wetu kama mawe yaliyo hai, basi ujenzi utakaofanyika utakuwa ni ujenzi utakaoleta utukufu wa Mungu. Iwapo mawe yataweza kuwekwa pale nje kama mawe ambayo yamejenga hili kanisa, iwapo ungeangalia yalipoletwa, hungedhani ya kwamba yakifanya ujenzi yataweza kutoa jengo ambalo ni zuri kama hili. Hili jengo limejengwa vizuri, kazi ambayo imefanywa ni kazi nzuri, kila kitu kinaonekana kiko laini, lakini mawe yakiwa pale nje hakuna utukufu wowote. Na sisi kama mawe yaliyo na uhai, ujenzi tutakaofanya, na tukumbuke ya kwamba tunafanya ujenzi ndani yetu kila wakati, kwa sababu tunajiendeleza kila wakati. Kwa hivyo mawe haya iwapo yatakuwa na uhai, yakijenga nyumba hiyo itakuwa na utukufu. Kila mtu ataona ya kwamba hii nyumba ambayo imeweza kujengwa ni nyumba ambayo ina utukufu, inaweza kukalika vizuri, ina umaridadi wake na mambo kama yale. Lakini iwapo mawe hayana uhai, basi hata nyumba ambayo itakuwa imejengwa itakuwa ni nyumba ambayo haina utukufu wowote. Watu hawawezi kuipenda, watu hawawezi kuitamani. Ndiposa nilisema jengo kama hili la kanisa limeweza kujengwa vizuri na tunaliangalia na kila mtu anaona hili jengo kweli limejengwa vizuri. Tujiulize katika maisha yetu, je, sisi ni mawe yaliyo hai, mjengo ambao umejengwa kwa msingi wa Kristo katika maisha yetu? Watu wanaweza kuuangalia na watuone sisi na wakaona kwamba kuna utukufu fulani. Is there glory? Is there glory in us? Can people look at us, watuangalie waone ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho kiko hapa? Na jambo la pili niseme kama tulivyosemewa kutoka Zaburi 127 aya au mstari wa kwanza ilituambia kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anakesha bure. Ni changamoto kwetu iwapo tutakuwa mawe ambayo yako hai na tunataka kutumika sisi kama hayo mawe yatakayofanya ujenzi utakaoleta utukufu, basi tujue ya kwamba iwapo tunategemea sisi nguvu zetu, iwapo sisi kama wajenzi tunataka tu kujenga kadri na kuelewa kwetu, hatuwezi. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Wewe nami basi ni nyumba. Tunaanzia kuwa mawe yaliyo hai na yakitumika yatajenga nyumba ambayo inaweza kuonekana. Mara nyingi nyumba huitwa nyumba wakati gani? Nyumba huitwa nyumba wakati imekamilika na watu wanaingia ndani na wanaishi mle, sio? Iwapo haijakamilika watu watasema ni jengo tu. Kwa hivyo ndiposa tuweze kuwa nyumba inayokubalika, lazima tuwe tumepitia utaratibu fulani. Jambo la pili ni kwamba Yesu Kristo ndiye jiwe la pembeni katika ujenzi. Kwa kimombo, he is the cornerstone. Katika ibada ya kwanza nilikuwa ninawakumbusha washiriki waliokuwepo ya kwamba katika ujenzi, iwapo umeenda mahali ambapo mafundi wanafanya ujenzi, utaona ya kwamba wanapoujenga ukuta kama kuanzia pale mwisho hadi hapa mwisho, huwa wanaanzia na kuweka jiwe moja katika mwisho wa huo ukuta, na pia wakaenda na kuweka jiwe lingine katika ule mwisho mwingine. Kisha wanachukua kamba fulani ambayo mafundi huitumia, wanafunga hiyo kamba kuanzia mwanzo hadi huu mwisho mwingine, na mara nyingi wanachukua muda sana. Na wewe kama umeajiri fundi kidogo utaweza kuangalia, unaona ni kama anapoteza wakati, kwa sababu anaweka jiwe, anatoa, anaweka mchanga kidogo, anaongeza, anatoa kidogo, unaweza ona ni kama anapoteza wakati. Lakini punde tu anapoweka hayo mawe mawili, moja mwisho na lingine mwisho, na akaweka kamba yake, basi ameweza kupata ule unyoofu wa huo ukuta na anaanza sasa kujenga. Na mtu yeyote akiweza kuja ataweza kusema hayo mawe yamejengwa vizuri, na katika lugha ya ufundi watasema hayo mawe yako na kabiro, kwa sababu fundi ameweza kufanya nini? Ameweza kuweka. Na atakuwa amehakikisha kwamba upande mmoja uko sawa kwa sababu ya huo unyoofu ambao anajaribu kupata. Fundi atakayekuja na uone anajenga bila kufanya hiyo, utajua kwanza pengine huyo fundi haelewi kazi yake. Pengine ni fundi asiyejua vile kazi inavyofaa kufanywa. Na tunaambiwa ya kwamba Kristo ndiye amekuwa jiwe la pembeni. Tukisoma tena waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 2 aya ya 6 hadi 7, niisome. Inasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Basi heshima ni hii kwenu ninyi mnaoamini. Bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kristo analinganishwa na hilo jiwe la pembeni. Na kama nilivyosema, waashi wanapokuwa wanajenga, mara nyingi wanaweka jiwe, na wakiona hilo jiwe halijaingiana vizuri, mara nyingi hujaribu kuliondoa hilo jiwe na kubadilisha na lingine. Kwa hivyo Kristo tunaona ni kama aliyekataliwa, ni jiwe lililokataliwa. Waashi Wameweza kuliangalia, wamelitathmini, wakaona hili jiwe haliwezi kufanya kazi. Hili jiwe pengine haliwezi kustahimili uzito ambao unahitajika. Hili jiwe haliwezi kusaidia kupatiana ule unyoofu ambao unahitajika. Basi waashi wamelikataa. Lakini kwa sababu Mungu huchukua vitu ambavyo vimeweza kukataliwa na akavibadilisha, basi ameweza kuhakikisha kwamba hilo jiwe ambalo liliweza kukataliwa, waashi wakasema hili haliwezi kujenga, basi Mungu ameweza kulibadilisha na akalifanya liwe ndiwe jiwe la pembeni. The cornerstone. There is no stone that is as important as the cornerstone. The cornerstone holds everything. I'm not an engineer, but I love reading things to do with engineering, especially structural engineering. Sio kuweka tu jiwe, you have to think about the distribution of force and weight. Kwa hivyo jiwe la pembeni muhimu sana. You get it wrong, the building will collapse. The building might develop weaknesses. Na wahandisi watakapokuja waangalie hilo jengo watasema, this building cannot. They will condemn the building. And that building will be destroyed. Watasema hili jengo ni hatari kwa usalama. Hili jengo basi liweze kubomole. Na tuko Kenya tumeona ya kwamba katika habari kumekuwa na wakati ambapo majengo yamekuwa yakiporomoka na yameleta majanga sana na maafa. South C juzi kuna jengo ambalo liliweza kuporomoka. Kwa hivyo cornerstone very important na kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika vizuri. Na hilo neno limezungumzia kuhusu wale wanaoamini na wale wasioamini. Kwa sababu mambo ya kuona ya kwamba Kristo ndiye jiwe la pembeni ni mambo ya imani. Siye humpokea Kristo kwa imani. Pasi kuwa na imani ni vigumu kuamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Pasi kuwa na imani ni vigumu sana hata kuamini ya kwamba Mungu ametuita sisi. Pasi kuwa na imani ni vigumu hata kuamini ya kwamba kuna Mungu. Hayo yote tunayafanya kwa imani. Kwa hivyo pamezungumzia wale walio na imani na wale wasioamini. Na tujiulize, je, sisi ambao tuko hapa katika hili kanisa siku hii ya leo, tukianzia na mie ambaye ninaleta huu ujumbe, tujiulize, sisi ni kati ya wale wanaoamini au wasioamini? Do we believe or we don't believe? You know, it's one thing to say that Jesus is the cornerstone. Do we believe that that is really the reality? Tunaamini hivyo? Mara nyingi inaweza kuwa ni vigumu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ninataka kushiriki nasi ni kwamba tunapokuwa mawe yenye uhai katika Yesu Kristo, utukufu wa Mungu utakaa ndani yetu. Utukufu wa Mungu utakaa ndani yetu. Mada yenu in English, Living Stones, Residence of Glory. Living Stones, Residence of Glory. Huu mwaka wa 2026 lazima ujiulize maswali mazito mno. Lazima ujipatie changamoto sana ya kujiuliza, je, mimi huu mwaka, pengine mwaka 2025 haujakaa maisha vizuri sana, haujakuwa jiwe ambalo lina uhai. Lakini ndugu yangu, dada yangu, unaweza kusema siku hii ya leo ya kwamba kuanzia siku hii ya leo nataka nifanye badiliko katika maisha yangu. Nimekuwa jiwe ambalo limekufa, kwa hivyo hakuna uhai wowote. Nikipatana na watu wanausikia tu vundo. Unaweza kufanya badiliko na amuzi na useme kuanzia siku hii ya leo, Februari tarehe 8 mwaka 2026, nafanya maamuzi na kusema ya kwamba patakuwa na badiliko katika maisha yangu. Utukufu wa Mungu unaweza kuonekana ndani yako.
Na Wakristo tujiulize maswali mazito, kwa sababu mara nyingi watu wamemkataa Mungu, watu wamemtoroka Mungu kwa sababu ya vile sisi tumeweza kujibeba. Aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya India, Mahatma Gandhi, pengine mshasikia msemo ambao umehusishwa naye aliposema ya kwamba he loves Christ. Huyu Kristo mnayemsema is a good one, is a good person. If you read about Christ, he's a good man. But the Christians, Are we bringing glory to the house of God? And the first house ni sisi wenyewe. Miili yetu, ndani yetu. Sisi ndilo kanisa la kwanza. Kabla tukuje kukongamana hapa kama kanisa, tunaanzia sisi wenyewe. Kesho ni Jumatatu. Ukristo huwa mgumu sana kati ya Jumatatu na Jumamosi. Jumapili tuko sawa. Praise and worship wametuongoza vyema vizuri sana. They put us in a mood, very nice atmosphere. But tujiulize Jumatatu kesho, na kwa wengine wetu ni pindi tunapotoka katika ibada, tunauishi vipi Ukristo wetu? Tuna uhai? Je, sisi ni mawe ambayo yana uhai au mawe ambayo yaliyokufa? Au tutakufa lakini Jumapili asubuhi tukifika basi tunafufuka, lakini baada ya kutoka katika ibada tunakufa tena? Lazima tujipatie hizo changamoto. Neno lilisomwa vizuri sana unaposoma katika waraka huo wa kwanza wa Petero, mlango wa 2 aya ya 9 na 10. Naomba tupatiwe. Inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata hiyo rehema. Wapendwa, tulikuwa ni watu ambao sio wazuri, na huenda ikawa pia kwa sasa sisi sio watu wazuri. Ndiposa tuna hii changamoto ya kujiuliza, je, tuko hai? Tuna uhai ndani yetu? Sisi ni mawe ya aina gani? Mawe yaliyo hai au mawe yaliyokufa? Lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu, hata yale mawe ambayo yamekufa anaweza kuyafufua. You remember the story of the dry bones. Mifupa ambayo ilikuwa imeshakufa, mifupa hakuna uhai ndani ya mifupa. Lakini ombi lilipofanywa, unapata hiyo mifupa inapata nyama na ikapata urejesho. Pia sisi tunaweza kupata hiyo. So iwapo unajiuliza swali na unaona ya kwamba hauna uhai ndani yako, basi ujue ya kwamba kuna nafasi tena ya wewe kumlilia Mungu na kuweza kujihusisha na kujiunganisha na Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe la pembeni, na ukaweza kupata urejesho. So in summary, living stones au mawe yaliyo hai will produce a pleasing house full of glory. Nyumba itakayokuwa na utukufu, nyumba itakayopata sifa, nyumba itakayowapendeza. Wakituona wanasema ni kweli hawa watu wanamjua Mungu, wanaitanishwa na Mungu, wanajihusisha na Mungu, tunataka sisi kuwa kama hao. Watu waje watuulize kwa nini maisha yenu yamebadilika hivi, tuwaambie na kwamba ni kwa sababu tumekuwa mawe ambayo yana uhai. La pili, Yesu Kristo ndiye jiwe la pembeni. Jesus Christ is the cornerstone in building. Na tumeweza kudhihirisha kwamba jiwe la pembeni lina umuhimu sana. Na mwisho, once we become living stones in Jesus Christ, the glory of God resides in us.
Tunapokuwa jiwe lenye uhai ndani ya Yesu Kristo, utukufu wa Mungu utakaa ndani yetu. Na huu utukufu ukiwa ndani yetu, it's the glory of God, it's not your glory. At times people look at you na wanaona ya kwamba you're looking good. It's not you, it's the glory of God. Kwa sababu Mungu amekuwa ndani yako. Hata kitu ambacho kilikuwa hakina uhai mzuri amekifanya kinapata uhai. Mtu anabadilika, utukufu wa Mungu unakuja, unaingia katika mwili wake, unaingia katika maisha yake, unaona huyo jamaa ameanza kuwa jamaa ambaye anaonekana vizuri. Kwa hivyo tujikutanishe sisi na Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo umeweza kutupatia. Wapendwa hawa wanapolitafakari hili neno na waweze kujiuliza iwapo wao ni jiwe lenye uhai au ni jiwe ambalo limekufa. Naomba ya kwamba utatusaidia tuweze kuishi maisha kama watu ambao ni jiwe lenye uhai. Na hili jiwe lenye uhai linapotumika katika ujenzi, litaweza kufanya ujenzi na mjengo ambao utaonyesha utukufu wako. Twaomba ya kwamba huo utukufu wako uweze kudhihirika katika maisha yetu sasa na hata siku zijazo. Isiwe tu ni siku ya Jumapili, bali kuanzia Jumamosi hadi Jumapili, siku zote masaa 24 tuweze kudhihirisha huo utukufu wa Mungu. Naomba hili katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.